Wa kibinafsi nchini kujadili bei ya uzalishaji na ununuzi wa umeme na jinsi bei hii inamwathiri Mkenya baada ya sheria ya fedha mwaka 2023 kupitisha nyongeza ya ushuru wa petroli. Kamati hii imetaka wazalishaji hao kuwa na mazungumzo ya kupunguzwa kwa bei ya ununuzi wa umeme ili gharama ya umeme angalau iwe nafuu kwa Mkenya.
Baada ya sheria ya fedha ya mwaka 2023 kuidhinisha nyongeza ya ushuru wa petroli kutoka asilimia 8 hadi 16, ikiashiria bei ya umeme huenda ikapanda. Kamati hii ya Bunge la Kitaifa ya Masuala ya Kawi nchini ikiongozwa na mwenyekiti wao Vincent Musyoka, leo hii katika kikao na wazalishaji wa umeme wa kibinafsi nchini wamekuwa na majadiliano ya jinsi bei ya juu ya ununuzi wa umeme kutoka kwa wazalishaji wa kibinafsi itakabiliwa, angalau kupunguzia Wakenya mzigo wa gharama ya juu ya umeme.
Right now we are buying more expensive Lake Turkana at 16 shillings per kilowatt hour. And that particular time we have excess of geothermal, but we can't take geothermal, which is 6, because we signed something that said whether you buy or not, you still have to pay. So we can never get into another take or pay arrangement.
Katika majadiliano hayo ambayo yalijumuisha wabunge kadhaa ikiwemo mbunge wa Bomachoge Barongo Badia, mwakilishi wanawake kaunti ya Turkana Cecily Ngitit, John Walter Owino mbunge wa Awendo, wote wakitaka wazalishaji hao wa umeme wa kibinafsi nchini kuwa na mazungumzo ya jinsi bei ya ununuzi itajadiliwa ili kuhakikisha wanunuzi wa umeme wamenunua kwa bei mwafaka na bei halali bila kukandamiza watumiaji wa stima.
Gentlemen, let us agree on one thing. Nobody is opposed to you doing business, but we just want you to do just good business so that you survive and also Kenyans survive.
Kenyans are crying. And when we are doing investment, we want investment which can take long. Are you willing to renegotiate with us Kenyans and improve the price of electricity in this country?
Ikiwa kundi hili la wazalishaji wa umeme wa kibinafsi nchini litasikizana na kamati hii, huenda gharama ya umeme ikapungua, na ikiwa majadiliano hayo hayataafikia uamuzi wa kupunguzwa kwa gharama ya uzalishaji na ununuzi wa umeme, basi Wakenya watazidi kulalamikia gharama ya juu ya umeme.
Also, there are the issues of management of these institutions also, because there could be hidden costs that are also loaded into that electricity bill.
That can make more sense than just sell us having to keep affordable power on idle when we are buying expensive power because an agreement has been signed.
Wairimu Kimani, Look Up TV.
Naam.